Amefaulu yule aliyejisalimisha kwa Allah, waruzika kafafan, na akaruzukiwa cha kumtosha, cha kumtosha tu, huyu amefaulu, sio akapewa sana, cha kumtosha. Waqannaahu Allahu bima atahu, na akamkinaisha Allah kwa kile alichompa, huyu amefaulu. Matatizo makubwa yanatupata hivi, tunahusudiana kwa kukosa dhikrullah. Mungu amekupa nyumba, umekaa, huioni neema ya nyumba yako, mna na watoto wako wanakupokea vizuri kwa furaha, huoni furaha ile, unasema angalia fulani na jumba lile bwana. Ah, jamani, yule ana nyumba na wewe una nyumba. Kwani hivi mtu akiwa na nyumba linaeka nzima, wakati wa kulala analala futi ngapi? Si kile kile tu. Sasa fujo ni nini? Geti nini? Ay, mambo mengine haya, kupishana hivi ni kawaida. Ni kama binadamu yani wanavyopenda vitu vya namna hii mpaka wanajisahau, mpaka kaburi pia wanaifanya hivyo. Analifanya kaburi huku nje kubwa, yule mtu mle ndani amezikwa sehemu hata geuki. Waachie wenzio wengine wazike huku juu. Fujo hizi tunafanya, husda mpaka baada ya kufa. Kwa hiyo ukikosa kanaa, kukinai kwa ulichopewa na Allah, hii dunia hutoiona ina maana yoyote. Utaviona vitu sio kwa sura yake. Leo kwa bahati mbaya, kwa kukosa dhikrullah, asubuhi unakutana na ndugu yako unamsalimia, vipi habari za leo ba? Anakuambia mbaya sana. Mbaya vipi? Ah, maisha magumu mno, nchi yenyewe imekuwa inakwenda mzobe msobe msobe msobe. Inakwendaje? Nchi iko vizuri tu. Ananungunika. Ukimwambia miguu yako inafanya kazi, ndiyo. Macho je, yanafanya kazi? Mikono inafanya kazi? Unakwenda chooni vizuri? Ndiyo. Sasa una matatizo gani? Kuna mwenzio anashindwa kwenda chooni mpaka anakwenda kushtakia kwa daktari, huyu ndo ana matatizo. Sasa mbona neema hii tunaisahau? Wewe unatembea barabarani, una uwezo wa kwenda chooni, alafu unasema kila kitu kibaya. Kibaya vipi? Kuna wenzako hawaendi chooni, asemeje huyu? Wewe unakwenda chooni mwenyewe. Tumeiona ni neema, hatujaiona ni neema? Sasa ndugu zangu, hebu tuwe na dhikrullah katika kila kitu, halafu uone utakavyopata faraja katika hii dunia.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.